Oh yes. Ni moja ya kauli ambayo imesikika kutoka kwa mwanamuziki ambaye anadaiwa kujitoa kwenye recording label ya WCB Wasafi. Lava Lava kupitia Insta story yake aliandika maneno haya: akinipenda mama inatosha. Nini kimemsibu Lava Lava? Karibu sana, hii ni Saduka TV. Kama bado hujasubscribe hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele twende sawa. Hii itakufanya wewe kuweza kupata taarifa zetu zote za michezo, burudani, siasa, hard news mpaka udaku. Bonyeza hivi sasa uwe mwanafamilia, utaweza kuzipata kiurahisi kabisa pindi pale tunapozipandisha tu habari zetu, na wewe utaweza kuzipata papo hapo bila kusubiria, bila kusachi, bila kufanyaje na vitu kama hivyo. Karibu sana, nikukaribishe. Mimi naitwa Ann Joe, au sio? Ndio nakuletea info hizi za burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lava Lava ni miongoni mwa wasanii kwa hivi sasa ambao wanaonekana wamekuwa frustrated sana na mawazo, yani wamekuwa stressed, wamekuwa na stress nyingi sana. Kwanza ameonekana akiwa na stress za mapenzi kupita kiasi. Lava Lava huyo huyo amekuwa na stress pia za kimuziki. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Lava Lava alifuta posti zote kwenye Instagram ya kwake. Sababu haikutajwa wala haikufahamika, lakini bado ameendelea kuposti kupitia Insta story yake akisema akinipenda mama inatosha. Tunajaribu kuunganisha doti. Lava Lava tunafahamu miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada Lulu Diva, lakini kwa hivi sasa kumekuwa na ukimya hapa katikati. Hatujui nini ambacho kiliweza kutokea kati ya msanii Lava Lava pamoja na Lulu Diva, lakini imeonekana posti moja kupitia Insta story ya mwanadada Lulu Diva akiwa kwenye mahaba mazito kabisa na producer S2 Keys. S2 Keys ni miongoni mwa maproducer ambao pia wanafanya kazi za wasanii wa WCB pale kama boss mwenyewe Diamond Platnumz na hata kina Lava Lava pia wamewahi kufanya kazi na ni watu wa karibu sana kutoka pale WCB. Unaona bana, imeonekana posti ambayo ameposti mwenyewe Lulu Diva akiwa na S2 Keys akibibika na vitu kama hivyo, mahaba kama yote. Lakini ilifuata kauli ya Lava Lava ikisema akinipenda mama inatosha. Hii inamaanisha nini? Huenda Lava Lava tayari amebwagwa na mwanadada Lulu Diva. Namaanisha penzi lao huenda likawa halipo tena. Namaanisha kuna mtu hapo kapigwa kibuti, aidha Lava Lava ama Lulu Diva, lakini anaonekana kumia zaidi ni Lava Lava, Lava Bite, Love Bite mwenyewe anajiita, mzee wa maaba, mzee wa kupenda penda. Yamemkuta bana Lava Lava. Kwa hivyo Lava Lava sasa hivi anaonekana tu kuugulia maumivu. Kazi za muziki pia zimekuwa haziendi kwa Lava Lava, hatujui sababu ni nini au tatizo ni nini, lakini kufuatia kufuta zile posti kwenye Instagram na ukimya ule wa muda wote wa Lava Lava kwenye muziki umekuwa ukiibua maswali kwa mashabiki wa Lava Lava mwenyewe pamoja na mashabiki wengine kutoka WCB na vitu kama hivyo, wakijiuliza kwa nini msanii huyu amekuwa kimya sana kwenye muziki kwa hivi sasa, nini ambacho kinamsibu, nini ambacho kinamsumbua? Huenda akawa amebwagwa ama Lava Lava anataka kuchomoka WCB, lakini anachomokaje? Mikataba imembana kinoma noma. Akichomoka tu atakuwa sio Lava Lava tena, kwa sababu hana haki miliki ya kuweza kutumia jina hilo, litakuwa chini ya WCB. Akichomoka tu atakuwa hana haki miliki ya kumiliki akaunti zote za Instagram. Akichomoka tu atakuwa hana haki miliki ya kumiliki akaunti ya YouTube ambayo ina takriban subscribers milioni 1 na ushenzi. Akichomoka tu anakuwa hana haki miliki ya kumiliki nyimbo yoyote ambayo ameifanya pale Wasafi. Lakini akithubutu tu kutaka kuvunja mkataba ama kujitoa WCB, itatakiwa awalipe WCB mamilioni ya fedha ili aweze kujitoa. Tunafahamu nini ambacho kilimkuta Harmonize, ni kitu kizito. Alipigwa na nyundo nzito kichwani, takriban milioni 500 iliweza kuchomoka kwenye mifuko yake, na mifuko yake ikabaki ikiwa tupu kabisa, ikiwa imetoboka na akaanza upya kupambana. Je, Lavalava ataweza kuchomoka pale WCB? Hili ni swali na kuachia wewe nijibu kwenye comment. Hii ni Saduka TV. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV. Siasa, michezo, burudani, hard news na hata udaku. Hii ni Saduka TV. Oh yes.